Hello, hii ni Mshani Wellness, karibu sana. As usual, kwenye somo letu tutazungumzia njia za kulinda figo kwa kutumia chakula. Kama ambavyo mnafahamu au kama haufahamu, fahamu kwamba dawa nambari moja ama dawa pekee ambayo inaweza ikakusaidia na magonjwa mbalimbali kwa ufanisi ni chakula. Lakini changamoto inakuja ni elimu sahihi juu ya chakula gani utumie wakati una changamoto fulani ya kiafya, sababu chakula ni tiba. Sasa kwenye somo hili tuangalie ni vyakula gani ambavyo unaweza ukavitumia kama tiba, lakini pia kama kinga dhidi ya maradhi ya figo. Kwa sasa hivi vijana wengi ama watu wengi sana wako kwenye riski ya kupata matatizo ya figo. Sasa hizi ukienda hospitalini, mfano ukienda Muhimbili dialysis machine, unakuta kuna foleni kubwa sana, lakini kuna watu wengi sana wanaishi na matatizo ya figo bila wao kujua, kwa sababu tu hawana kawaida ya kujichunguza afya zao, kupima afya zao. Kwa hivyo kwenye somo hili nitaelezea vyakula ambavyo unatakiwa kuvitumia kama upo kwenye riski ama kuna dalili unaziona kabisa ambazo sio za kawaida. Kwa hiyo kujifunza masomo mengine yanahusu afya, figo na matatizo mengineyo, basi make sure unatufollow, lakini pia join WhatsApp group letu, link ipo kwenye description. Kwa hiyo click kwenye description, then click your link, itakuunganisha moja kwa moja kwenye WhatsApp group letu. Ni bure kabisa, unapata dondoo za afya kwa kila siku. So tuanze kuangalia vyakula ambavyo ukivitumia vinakusaidia kulinda figo yako, lakini pia vinaweza vikakusaidia kupambana changamoto kama tayari una shida. Kitu cha kwanza ni maji. Maji safi na salama, kwa sababu hiyo ndio engine ya figo. Figo inatumia maji kuchuja sumu mbalimbali mwilini, na moja ya ishara kwamba maji hayatoshi ni rangi ya mkojo. Inapokuwa ya njano sana, basi jitahidi kutumia maji. Chakula kingine ni tango. Tango lina maji mengi, lakini pia linapunguza asidi nyingi mwilini, kitu ambacho kinaweza kikapunguza pia mrundikano wa asidi kwenye figo na mwili kwa ujumla. Vile vile tuna kitunguu maji ambacho kina flavonoids. Hizi ni kemikali ambazo zinasaidia sana kupunguza uvimbe na kuondoa sumu mbalimbali ya mwili. Hivyo lakini pia vitunguu vina uwezo wa kuimarisha mishipa ya damu, kwa hivyo itakukinga pia na matatizo ya high blood pressure ama shinikizo la damu, moja kati ya mambo ambayo yanasababisha matatizo ya figo kwa kiwango kikubwa sana. Chakula kingine ni tikiti maji, lina citrulline ambayo inasaidia kusafisha njia ya mkojo, lakini pia tikiti maji lina maji mengi ambayo ni injini muhimu sana kwa figo. Na moja kati ya watu ambao wanatakiwa kutumia sana tikiti maji ni wale wenye matatizo ya mawe kwenye figo. Hii ni moja kati ya vyakula muhimu sana kwa watu wenye matatizo ya figo. Vile vile lina asidi ambayo inaweza ikasaidia kuyeyusha mawe kwenye figo. Chakula kingine ni vitunguu swaumu. Kama tunafahamu, vitunguu swaumu ni moja kati ya mimea ya kipekee sana, kwa sababu kila sehemu unaikuta kitunguu swaumu. Ina kemikali nyingi sana ambazo sasa zikakusaidia katika namna mbalimbali, kuanzia pressure, lakini maambukizi, kuondoa sumu na changamoto nyinginezo ambazo zinaweza zikasababisha matatizo ya figo. Chakula kingine ni apple ama tofaa utakavyoita. Lina viondoa sumu, lakini pia lina vyakula cha wanga aina ya fibers ambayo ni muhimu sana katika mwili wako. Fibers zinasaidia kuondoa sumu ya mwili, hasa zile zinazopitia mfumo wa chakula. Lakini pia lina apple inasaidia kupunguza mafuta mwilini na kusafisha damu kwa lugha rahisi. Kwa hiyo itakukinga na matatizo ya hypertension ama shinikizo kubwa la damu. Na unaweza ukatumia apple ikiwa fresh ama unaweza ukatumia juice ya apple, ile apple cider vinegar. Vile vile tuna mboga mboga kama vile spinach ama sukuma wiki, mchicha, whatever. As long as ni mboga mboga, basi ni vyakula vizuri sana, vina madini muhimu ambayo yanaweza yakatumika kama viondoa sumu katika mwili, hasa kwa watu ambao kwenye riski ya kupata matatizo ya figo. Angalizo, kwa watu ambao wana matatizo ya mawe kwenye figo, vyakula vya mboga za majani kidogo zinatakiwa ziliwe chini ya uangalizi, kwa sababu vyakula vingi vya mboga mboga, hizi mboga za majani zina madini zina kemikali za oxalate ambazo ni miongoni mwa vitu vinavyosababisha mawe kutengenezwa kwenye figo. Chakula kingine ni ndimu au limao. Haya matunda yana citrate ambayo inaweza ikasaidia kwenye mchakato mzima wa kuyeyusha mawe mwilini na vile vile kuondoa sumu mwilini. Na chakula kingine ni parachichi. Parachichi lina mafuta ambayo ni salama, vile vile lina potassium kwa kiwango kikubwa. Potassium ni nzuri sana kwa ustawi wa afya ya mfumo wa mzunguko wa damu, kwa hivyo itakuepusha na matatizo ya hypertension, lakini pia parachichi litakusaidia kudhibiti kiwango cha chumvi mwilini. Kwa hivyo itakukinga na matatizo ambayo yanaweza yakasababishwa na excess sodium au sodium nyingi mwilini ambao mara kwa kiwango kikubwa tunaipata kutoka kwenye chumvi. Na chakula kingine ni karoti. Karoti ina vitamini A ambayo inaimarisha kazi za figo, lakini pia ni fiber ambayo inasaidia kuondoa sumu mbalimbali mwilini. Kwa hivyo hivyo ni vyakula ambavyo unaweza ukavitumia, lakini mbali na vyakula kuna vitu ambavyo pia inatakiwa uvizingatie. Mfano chumvi, usitakiwe kutumia chumvi nyingi, vyakula vya kukaanga sana, soda, vinywaji vyenye sukari, nyama nyekundu kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia dawa mbalimbali za binadamu ziwe za kienyeji ama za kisasa, sio kitu ambacho unatakiwa kutumia mara kwa mara. Kwa hivyo hivyo ni vyakula na mambo kadhaa ambayo unatakiwa uyazingatie ili kujikinga na matatizo ya figo. Hili somo ni muhimu sana na nakushauri uweze kulishare hili somo kwa watu ambao unawajali na kuwapenda, kwa sababu tatizo la figo saizi limekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa bahati mbaya ni gharama pia kulishughulikia tatizo hili, kitu ambacho Watanzania wengi hawana uwezo. Kwa hivyo usijiingize kwenye matatizo ambayo huwezi ukayapambania, ili hali unaweza ukajikinga kwa kutumia njia salama kabisa. Hope utakuwa umefurahia na kuenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.